Awali ya yote, kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa rehema na neema ambayo ametujalia siku hii ya leo. Mimi majina yangu ni Frank Joseph Mang'ati, ndiye mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya udiwani kwenye kata hii ya Pugu. Ndugu zangu wananchi wenzangu wa kata hii ya Pugu, mimi nimekuja hapa kwenu kwenye shina hili namba 4 nikiwa na maombi yangu matatu kama sio manne kwenu. Nimekuja kwenu nikiwa na ombi la kwanza la kuja kuwaomba wananchi wa shina hili namba 4, ikifika Oktoba 29 tuende tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye nafasi ya urais. Lakini ombi langu la pili, nimekuja kuwaomba Oktoba 29 muende mkamchague Jerry William Silaa kwenye nafasi ya ubunge. Sambamba na hilo, nimekuja kuwaomba Oktoba 29 muende mkanipigie kura za ndio mimi kwenye nafasi ya udiwani. Nikianza kwenye nafasi ya udiwani, mimi kwenye nafasi ya udiwani niko peke yangu, kwa maana hakuna chama kingine chochote cha siasa kwenye kata hii ya Pugu ambacho walichukua fomu ya kuomba ridhaa kwa wananchi ili wawe wagombea. Kwa hiyo kwenye kata ya Pugu chama ambacho kinagombea ni chama kimoja, Chama cha Mapinduzi, na mgombea wake ni mimi niliye mbele ya macho yenu. Kwa hiyo nawaomba ikifika Oktoba 29 tuende tukapige kura za ndio. Ukifika kwenye chumba cha kupigia kura mimi kwa maana ya kura ya ndio. Kwa hiyo niwaombe sana, Oktoba 29 tuamke mapema, tuende tukapige kura, alafu turudi nyumbani tuendelee na shughuli zetu. Kazi ya kulinda zile kura tuachieni sisi tunaogombea, tutazilinda vizuri na tuko tayari na tumejiandaa kisaikolojia. Karatasi ya mbunge, mbunge wetu yuko namba 6. Kwa ile karatasi ukienda mgombea wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, utakuta kuna nembo ya Chama cha Mapinduzi, kuna picha ya Jerry William Silaa, mbele kuna kiboksi. Yeye hana viboksi viwili, ana kiboksi kimoja. Unatia tiki, ukitia tiki viwili manake kura yako imeharibika. Ukienda kwenye nafasi ya urais, ukichukua ile karatasi ya kupiga kura namba 1, utakuta kuna nembo ya Chama cha Mapinduzi, inayofuatia picha ya Daktari Emmanuel Nchimbi kwa maana ya mgombea mwenza. Picha inayofuatia ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais. Kinafuatia kiboksi, unatia tiki yako ya vema, isivuke kiboksi, isivuke nje ya chumba, unakunja, unakwenda kuweka, unachovya kidole chako, unarudi nyumbani kwenda kuendelea na shughuli nyingine. Na nataka niwahakikishie usalama upo wa kutosha. Na jana na leo zimetumwa salamu, kama mmepita barabarani mmewaona wenye nchi yao wanafanya mazoezi na wanasema birthday yao ni tarehe 29. Na kama tuna watoto wetu majumbani, tuwaambie wasijihusishe na swala linaloitwa maandamano, utakuja kujuta, utakuja kulia. Tuwaambie watoto wetu, ndugu zetu, kama tunawapenda wao wakapige kura, wakimaliza warudi wakapumzike. Kazi ya kulinda kura sio ya kwao. Ndio maana nchi hii tunayo majeshi na haya yamekamilika, ndiyo kazi yao kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo mimi niwaombe sana. Nilisema nina maombi matatu kama sio manne. Sasa nalo ombi la nne. Nyinyi nyote mliokuwepo hapa, nikiwahesabu haraka haraka tunafika 50 60. Lakini tukitoka nyuma yetu tunao watu wengi.
Kwa hiyo mimi niwaombe nyinyi muende mkawe wawakilishi wetu kwa wengine, mkatuombee kura, lakini mkawahamasishe mtoke nao waende wakapige kura. Hilo ndio ombi ambalo naliweka kwenu. Lakini mimi natambua, ama sisi viongozi tunaogombea tunatambua kura ni imani, na imani inalipwa kwa imani, vitendo na matendo. Kwa hiyo mimi nawaomba, sisi tunatambua wako watu wanajipitisha pitisha, wanapita pita, lakini msianganyike ndugu zangu wa Pugu. Kula kwanza, ya kwanza kula zina nasaba, lakini la pili, unaendaje kumchagua mtu ambaye hajajiandaa kuwa kiongozi? Jimbo hili la Ukonga lina kata 7. Kwenye kata 7, kata 5 Chama cha Mapinduzi tuko peke yetu. Kwa maana ukichukua Ukonga, diwani wa Ukonga yuko kama mimi, maana ana mpinzani. Diwani wa Pugu ndo mimi. Diwani wa Buyuni yuko peke yake. Chanika yuko peke yake. Zingiziwa yuko peke yake. Sehemu ambayo tuna uchaguzi wa kweli ni kata 2. Gongo la Mboto kuna mgombea wa CCM, ACT na Kafu. Tukienda Pugu Station kuna mgombea wa CCM na Kafu. Sasa mtu anakuja anataka ubunge, atafanya kazi na nani? Nani? Yaani maana tunaenda kumpa mtu ubunge afu hana madiwani, hana wenye viti wa mitaa. Huku ukija unamkuta Rehema Rubamande, Chama cha Mapinduzi. Ukija hapo kwenye kata utanikuta mie, Chama cha Mapinduzi. Unaenda kufanya kazi na nani? Tusiende tukajikwamisha ndugu zangu. Jimbo hili tuliwahi kujaribu mwaka 2015. Tukaenda tukamchagua Mwita Waitara akawa mbunge, akakaa miaka yake miwili, akarudi CCM, tukarudi tena kwenye uchaguzi. Tunazo kazi nyingi za kufanya wananchi wenzangu. Kwa mimi ni waombe Oktoba 29 twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi kwenye mafiga matatu. Lakini mimi natambua kwenye jamii tunayoishi tunayo mambo ambayo yanatusibu na mara nyingine tunatamani kuyasema. Kwa hiyo mimi nikae chini ili sasa na mimi niwasikilize nyinyi, mnasema nini, mnasemaje, tushauriane. Baada ya kushauriana tutawanyike ili tuende tukaendelee na shughuli zetu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.